Jesus name. Baba, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu ya mtumishi wako, jinsi umemwandaa katika jina la Yesu. Tuomba sema nasi Bwana kupitia lugha ambayo tutakayoifahamu na kuielewa. Bwana, umbariki unaponena nasi, umpe ujumbe na ufunuo wa ajabu na kibali na neema katika jina la Yesu, na kila pinzani za neno twashusha katika jina la Yesu. Bwana, tunene katika lugha zetu ili tukujue, tukusongee na utubariki katika dakika zifuatazo kwa jina la Yesu. Twatangaza mbingu limefunguka na umpe mtumishi wako furaha na kibali na amani anapotenda hivyo kwa jina la Yesu. Tukushukuru, tukuinua, maana upo pamoja nasi. Katika jina la Yesu tuomba na hata kushukuru. Amen. Nisaidie kupiga Yesu makofi mazuri tunapokamribisha Baba, the father of the house. Welcome in Jesus name.
Praise the name of the Lord. Wapendwa wacheche walio ndani ya kanisa, praise the name of the Lord. Na wale wote wako kwa online, habari zenyu. Praise the name of the Lord. May God bless you. May God do you good in Jesus' mighty name. Be on board and be seated. We listen the word of God. Praise the name of the Lord. My name is Pastor David Bless and I love Jesus Christ as my personal savior. Siku ya leo ni siku nzuri kwa sababu Bwana ameiandaa na anajua uko pale, nami niko hapa ili tusemesane neno la Bwana. Mtu mmoja wa Biblia aliandika mambo mazuri sana ambayo yanatufariji. Na yeye alijua majira kama haya yatakuja, ya kwamba watu wengine watafungiwa nyumbani na wachache watasikia kwa online, na wale ambao hawatakuwa kwa online, Mungu ana njia nyingi sana za kufikia ujumbe. Nami nataka kusema kila jambo na wakati wake, na season ina muda kidogo, sio ya kudumu. It's not permanent. Najua ya kwamba just a matter of season, kwa hivyo itapita. Kama vile kulikuwa usiku na usiku ulipita, sasa ni mchana. Hata hii season ya kufungwa kila kitu, ya lockdown na mambo kuwa vile yalivyo duniani, yatakuja kupita. In Jesus' mighty name. And this is what the Bible says in the book of Ecclesiastes chapter 3, verse 1. The Bible says, to everything there is a season, at a time to every purpose under the heaven. Praise the name of the Lord. We are people under the heaven. Heaven is not above us. We are not above heaven, but we are under the heaven. Praise the name of the Lord. Na hii majira ambayo yametukuta, yametukuta kwa sababu kuna kusudi ya kuwa vile kulivyo. Ni sisi wenyewe hatukujua, lakini Mungu ambao tunamheshimu, Mungu ambao tunamhubiri, alijua tutayapitia majira kama haya. Praise the name of the Lord. Nani angelisema kanisa la Mungu laweza fungwa? Mimi siongei kanisa la moyo wako kwa sababu hilo halijafungwa. Area ambayo imeintanishwa na nyumba ya Mungu, pahali watu wanakibiria usalama pamefungwa. Pahali dunia wakati wanakosa amani na amani na kufadhaika wanakibiria, pamefungwa. Pamekuwa lockdown, hata watu wanashindwa namna gani. Kwa hivyo tunajua ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho tunatakiwa tufanye namna gani? We look up. Bwana asifiwe. Tukiangalia chini tutaona mawe, tutaona shida, tutaona kukuisha. Naye Yesu akasema wakati shida kama hizi zitakapokuja, watu wangu muangalie juu, kwa sababu mwisho unakaribia. Nami nataka kuambia ya kwamba ni uchungu wa mambo. Huu ni uchungu wa yale makubwa ambayo yatakayokuja. Lakini nimekuja na habari njema ya kukuambia kwamba mjipe moyo kwa sababu mtashida. Na Biblia inasema ya kwamba atakayebarikiwa ni yule atavumilia mpaka dakika ya mwisho. Huyo ndiye atakayeokolewa katika jina la Kristo Bwana. Biblia inasema ya kwamba under the sun kuna seasons za kila kitu. Sasa wakati huu ni wakati wa wapendwa kukaa nyumbani. Na ole kwao wale ambao wamekutwa na wakati kama huu, kwa sababu hii ni kizazi ambao hakijawahi ona mambo kama haya, na hata sijui itatokea mara nyingine wakati gani, na hata sijui tutakaa nyumbani mpaka lini, na hata pandemic ambayo imekuja sijui tutaikabili namna gani, kwa sababu isipoisha tutaendelea kukaa nyumbani. Kama mtumishi wa Mungu nasema hapana, a time has come, Mungu atende tendo, mambo makubwa yatendeke na maisha yaendelee. Hatutakaa nyumbani tukikataa kufanya job, Tukitaka kufanya uchumi uendelee kuharibika, sasa itasemekana kama ni baya ni baya, kwa sababu hakuna atakayeishi milele. Bwana asifiwe. Na huwa tunasema ya kwamba ni vizuri tunachukua hatua ya imani. Naye shetani alibabaisha Israeli, taifa la Mungu. But I thank God kwa sababu ya kijana mmoja alikuwa mdogo tu, hata hakuwa ameshaguliwa kuwa jeshi. Katika kitabu cha Samueli 17 ukisoma 32 utasikia huyo kijana hata hakuwa ameshaguliwa aende vitani. Lakini wakati wana wa Israeli na jeshi la Saul na Saul mwenyewe akiwa komanda, wakati walipoenda vitani wakaogopa sana, wote wakaingia kwa hema. Shetani anatokea anasema, nataka mtoe mmoja. Nami nataka kulinganisha Goliath yule ambaye alitetemesha Israeli na hii maneno ya pandemic. Kwa hivyo wewe pandemic umechelewa, Goliath walikuwako. Na yeye kijana mmoja akatokea, hata hakuwa na silaha na akamwangamiza. Hatutaki kuogopa watu wa Mungu. Pahali popote mnanisikiza kwa online, mjue time has come. This is our high time. David asimame. Na akisimama vita za kila namna zitatulia. Hata huyu Goliathi ambao mnamsikia hamtamsikia tena. Pengine atakuja na majina ingine in Jesus mighty name. Lakini time has come, hatutalia tena, hatutaoboreza tena, hatutaogopa tena, hatutaogopa kufa, hatutaogopa shida, hatutaogopa kusubuliwa katika jina la Yesu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, hata waoga watawekwa kwa shetani. Mimi sitaki kuwa muoga. Ambia mwenzako pahali unaniona usiwe muoga, kwa sababu waoga wataenda kwa shetani. Haleluya! Nani huyu anatuletea uoga? Nani huyu anatuuzia uoga? Mimi ninakataa. Hata ukiwa nyumbani pale unaniona, kataa. In Jesus mighty name. Daudi akakuta jeshi la Bwana lilikuwa linababaika, lilikuwa linalia. Ndugu zake wakamwambia, hii sio mchezo, hii ni vita. Na ndiposa mtu mwingine ataweza simama na aseme hii sio mchezo, hii ni corona. Hata kama ni corona, Goliath walikuwako. Hata ndugu zake wakamwambia hii ni pandemic. Hata wao wakasema huyu mtu ako na ujuzi miaka mingi, hataki mchezo, na anasema kutolewe mmoja, yeye amuangamize. Na wakati huyo mtoto mdogo alipotokea, alicheka karibu aguke, akasema nini hii? Nini hii? Mimi nataka kusema kitu kimoja, ya kwamba Daudi amesimama. Kenya hatutalia tena, dunia hatutalia tena. Enough is enough. Na wakati mtakapochoka na uoga, wakati mtakapochoka na haya mambo ambayo yanatendeka, hapo ndio ukombozi, hapo ndio ukombozi utakapotokea. Haleluya! Sasa mtachagua mara mambo mawili, na kwa sababu economy inaendelea ikidhoofika na kuteremka, nani atakuletea chakula kwako nyumbani? Hakuna. Kama we utaamua mambo mawili, kama utakufa ukitembea, hata kama utakufa uko umekaa chini. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo uamuzi utakuwa wako. Kwa hivyo mimi nataka kusema kama vile Daudi alisema, alichallenge jeshi la Israeli. Hata nami nataka kuchallenge watu wa dunia, sio Kenya. Mimi na challenge dunia nzima. Msiogope kuondoka duniani, kwa sababu kuondoka duniani ni lazima watu wataondoka. Bwana asifiwe. Na sio lazima muondoke na pandemic, sio lazima muondoke na kansa, sio lazima muondoke na maradhi ya malaria, kwa sababu hata malaria na polio na magonjwa mengine mengi sana yalitetemesha dunia, lakini yakakuja kunyamazishwa katika jina la Yesu. Biblia inanenea mpaka pandemic. Inasema ya kwamba hakuna silaha ambayo imeinuliwa na shetani, imepangiwa pahali pasiri itakaofaulu kwa kasi yake. Hata nami nataka kuwatia moyo, niwaambie kwamba msifadhaike, kuna Mungu aliye juu mbinguni. Lakini a time has come, wakati Kenya, wakati dunia, wakati Afrika na continent zingine zote za dunia, mseme ya kwamba economy haitaharibika. Mnatakiwa muamue na Mungu, kwa sababu ndiye anapeana mbinu za kutengeneza economy, za kutibu kila kitu. Na hata kama hutatibiwa, kuna imani katika jina la Yesu. Hata kama tiba haitajapatikana na haitapatikana, kuna dawa kwake Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Nani huyu alisema ya kwamba corona haiwezi katibiwa na Yesu? Hakuna. Naye anafurahi sana, mapepo yanafurahi sana kusikia kwamba tumeuziwa uoga ya kwamba hakuna jambo lingine laweza shindana na hii pandemic.
Mimi nataka kusema ya kwamba damu ya Yesu, na mtu yeyote ambaye ananisikiza anisikize vizuri. Mimi nasema damu ya Yesu inaweza corona. Damu ya Yesu inashinda hii pandemic, na damu ya Yesu itashinda waves zingine zote zitakazokuja. Na Yesu akasema ya kwamba ninawaombea, sitawatoa hapa duniani, bali ninawaombea muwe na nguvu na mushinde yale ambayo yatakayokuja. Na Yesu akasema ya kwamba shida ni nyingi zitakuta hata waaminio, but thank God kwa sababu atawaokoa, kwa sababu atawashindania, kwa sababu vita siyo yetu, bali vita ni ya Yehova. Kwa hivyo pahali popote mnaogopa mkiwa nyumbani, endeleeni tu kukaa namna hiyo, lakini Baba anawatembelea, Baba anakuja kuongea. Na Daudi wakati alipofika vitani, turudi pale, ni 1 Samuel 17:32. Biblia inasema ya kwamba akakuta Israeli wote wanalia, kila mmoja anatetemeka. Aliwaambia huyu ndiye Goliatho, na hivyo ndivyo anasema, analaani watoto wa Israeli, analaani jeshi kubwa la Israeli, taifa la Bwana. Na yeye anasema kutolewe mtu, muambie hata Sauli msilie tena, mimi nimekuja na mimi nitatokea. Haleluya! Kunatakikana watu wa imani watokee na waseme ya kwaja tumesimama kwenye pengo, naye Mungu ataponya taifa katika jina la Kristo Bwana. Haleluya! Kwa hivyo hiyo season isikae sana. Mi nasema hiyo season isikae sana. Hata kama kuna jambo lolote linatendeka, hii ni season, lakini sio kukaa, hapana. This is just a season. To everything there is a season at a time. To every purpose under the heaven. Kwa hivyo hii purpose imekaa sana. 2020 tukakaa namna hiyo. 2021 tuendelee kukaa namna hiyo. Mi nimekataa. Nimekataa. Hii ni mbinu ya muovu shetani. Hata kama imetengenezwa katika global, hata mapepo ambayo yako kule katika ulimwengu wa juu sana, principalities, mimi najua ya kwamba kuna Mungu ambao anateremsha ngome, ambao anateremsha ngome. It doesn't matter pahali ilianza, kama pahali itatupwa. Bwana asifiwe sana. Na si tuko na future, na si tuko na destiny in Jesus mighty name. Sasa mstari wa 6, turuke katika mstari wa 6. Tuko katika kitabu cha Ecclesiastes chapter 3 verse 6. A time to get. There is a time to get and a time to lose. A time to keep and a time to cast away. Hallelujah. Haya mambo yote yaliandikwa ili tujue ya kwamba mambo kama haya yatatokea. Biblia inasema ya kwamba there is a time to get, and a time to lose. Sasa this time now it is not a time to get. Kama milango imefungwa ya kanisa, it is a time to lose. Lakini hatutaki tuendelee na hiyo time namna hiyo. Hii season inatakiwa iondoke. Bwana asifiwe. Na kuna wakati wa kufurahi na kuna wakati wa kukasirika. Kwa hivyo huu muda na haya majira hayatakiwi yadumu. Ni ya muda tu kidogo, alafu yanaondoka. Na yakizoea iwe ni ya kukaa mwezi baada ya mwezi, tunakataa katika jina la Yesu. Naye Mungu atatusaidia kwa sababu ndiye atatushindania katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo huu ni wakati wa kanisa kukaa vile ilivyo, lakini tunajua ya kwamba kuna wakati wa kufunguliwa, na ikifunguliwa haitafungwa tena katika jina la Yesu. Kwa sababu this is the house of refuge. Wakati watu wanakibishwa na shetani, pahali wanakibiria katika jina la Kristo Yesu. Haleluya. Nami kama mtumishi wa Mungu nataka kuambia, jipeni moyo kwa sababu Yesu wetu anakuja. Anytime nataka kuongea neno ambalo ninena asubuhi kwa Real TV, wale ambao walisikiza kwa media, na ninasema ya kwamba Mungu aendelee kuwafariji na kuwasaidia. Katika kitabu cha Malachi, Malachi inanena mambo mazuri sana na mambo ambayo, na unajua hiyo kitabu ni ya mwisho, na kwa sababu ni kitabu ya mwisho katika Old Testament, ndio ile ya mwisho Malachi. Na Biblia inasema siku za mwisho zitakuwa siku za taabu, na zitakuwa siku ambazo zitakuwa na mambo mengi sana. Na manabii walitabiri na wakasema hayo mambo yatakuwako na hayana budi kutukia, na kutakuwa na magonjwa ambayo hayana tiba. Na kwa sababu yatakuja, tutafanya namna gani? Sisi tutatazama juu ili Mungu wetu atusaidie na Mungu wetu atutende mambo mazuri katika jina la Kristo Yesu.
Fungua Biblia yako katika kitabu cha Malachi chapter 3 na tutasoma mstari wa 16. Biblia inasema ya kwamba then they that feared the Lord speak often to one another, and the Lord heard and heard it, and a book of remembrance was written before him for them that feared the Lord and that thought upon his name. Bwana asifiwe sana. Hao ni wale watu ambao walikuwa wanamuogopa Bwana, wakasemesana mmoja na mwingine, nayo kitabu kikafunguliwa, na Biblia inasema ya kwamba majina yao yakaandikwa. Kwa hivyo ni vizuri hata mkiwa nyumbani, endeleeni kusemesana habari za Mungu, kwa sababu kuna Mungu ambao anasikia. Hao wale ambao wanajuana na Mungu wakaanza kutembea na wakaanza kusemesana, naye Mungu akachukua kitabu na kikaandikwa majina yao. Kwa hivyo mkiwa nyumbani, mkiwa pahali popote mlipo, mkiwa kanisani, neneni habari za Mungu, naye Mungu atawasaidia na Mungu atawatenda mambo mazuri. Naye Malaki akaona hao watu walikuwa wakinena mambo ya Mungu, naye Mungu akasema ya kwamba majina ya hao watu, ingawaje wako quarantine, ingawaje wako nje ya kanisa, ingawaje wako kule kwa maestate, majina yao yanaandikwa katika kitabu cha kumbukumbu, hawatasahaulika katika jina la Kristo Yesu. Na ili tufike pale, tutaona neno la Mungu katika Malaki 4 mstari wa 5, ili tusikie ili maneno ifike namna hiyo, ilikuwa imetoka namna gani. Biblia inasema ya kwamba behold I will send you Elijah. Kabla haya mambo na makusudio mabaya na matukio ambayo yanatukia hapa duniani, Biblia inasema ya kwamba behold I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Biblia inasema ya kwamba kabla Mungu wetu hajatuma ghadhabu na shida ambazo zinakuta wanadamu, Biblia inasema ya kwamba atatuma Elijah. Na huyu Elijah alikuja kwa sababu ni yeye Yohana Mbatizaji. Biblia inasema ya kwamba alikuja katika in the book of Matthew chapter 3, utasikia naye akatokea kule nyikani akitangaza habari za Mungu, akasema tengenezeni njia, nyosheni mapito ya Bwana, kwa sababu Yesu yuaja. Kuna yule ambao ana nguvu sana, yeye atakuja. Na Biblia inasema ya kwamba naye huyu ndiye yule Elijah ambao alisemekana atakuja ili atengeneze njia za Bwana katika jina la Kristo Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Matthew 11 mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba 14, and if you receive it, this is Elijah which was for to come. Bwana asifiwe. Huyu ni Yohana, mnaambiwa ya kwamba alikuja, naye Malaki alisema ya kwamba siku za mwisho, kabla sijalete pandemic, kabla sijalete uharibifu wa dunia, mimi nitatuma Elia nabii ambao alipaa mbinguni bila kufa. Na miaka 1000 ya wanadamu ni kama siku moja ya Mungu. Kwa hivyo tunamuona Malaki alinena hii habari hata kabla Yesu hajazaliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni zaidi ya miaka 3000 ama zaidi ya miaka 2000. Na miaka 2000 kwa Mungu ni kama siku mbili. Haleluya. Kwa hivyo sisi tunaona kama ni siku za zamani sana. Naye Mungu akasema through Malaki, akasema siku za mwisho kabla sijaleta shida za kusumbua wanadamu, nitatuma nabii na nabii atawaelekeza kwa njia ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Naye wakati alipokuja, na huwa tunasoma sana, tunasema ya kwamba for all the prophets and the law prophesied until John, ndio huyo Yohana. Walinena mambo mingi sana wakafikisha mpaka kwa Yohana. Yohana ndiye huyo alitumwa, yule alikatwa shingo. Bwana asifiwe, akuje atayarishe kanisa la Bwana. Na Biblia inasema kutoka siku hiyo, ukisoma mstari wa 12, and from the days of the John the Baptist, ndio huyo, until now the kingdom of heaven suffereth violence and the violent take it by force. Mkiona tukiwa nyumbani ni mung'eng'ane, mung'eng'anie nyumbani, na si ambao ni wachache tuko kanisani tung'eng'ane na tuendelee kusemezana neno la Mungu. Pale katika Malaki tukasema ya kwamba naye Mungu akasikiza wale walikuwa nyumbani, wale walikuwa pahali ambao walikuwa Wakisema habari za Mungu, majina yao yakashukuliwa. Ni ombi langu, pahali popote ulipo usinyamaze, endelea kunena neno la Mungu, majina yenyu yatashukuliwa. Kompyuta za hapa Kenya zaweza zimwa, lakini za mbinguni zinakuangalia. Kwa hivyo ukiwa nyumbani, uwe taa, uwe nuru, uwe chumvi. Bwana asifiwe, ili uweze kung'aria wale wengine, waangazie, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ukiwa chumvi, ukiwa taa, majina yenu yanashukuliwa. Na yakishashukuliwa haiandikwi katika kitabu cha kanisa, inaandikwa katika kitabu cha kumbukumbu lake Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe mbali, tuwe karibu, tujue ya kwamba tunatakiwa tutangaze habari njema, naye Mungu wetu atatubariki na Mungu atatusaidia. Sasa Biblia inasema ya kwamba kabla siku hiyo ya hatari, nani anajua mwaka ujao utakuwa namna gani, ama mwezi ambao unakuja? Huu ni wakati wa hatari, huu ni wakati wa kukesha, huu ni wakati wa kukaa tukiwa tunamtafakari Bwana wetu. Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho zitakuwa za hatari. Watu wawili watakuwa wakienenda, mmoja atachukuliwa, mwingine atabaki. Mimi ni ombi langu tuchukuliwe sisi wote. Mimi ni ombi langu kusiwe mtu ambao atakayebaki. Saa hii unaona unapeleka mtu anajipeleka hata na gari. Akienda hospitali apeleke gari yake kwa parking, anatolewa hapo akiwa kwa sanduku. Nani anajua kama ni rapture? Tunachukuliwa umoja umoja. Nani anajua hii ni wakati gani? Lakini I thank God, kabla siku hiyo haijafika, mimi nimetumwa kama nabii wako nikuambie kesha, kwa sababu Yesu yuaja. Haleluya! Mkiwa nyumbani na mkeshe, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba watakaosemesana neno langu, sio wakiwa kwa kanisa, wakiwa pahali popote, hata wewe na familia yako, majina yenu yanashukuliwa. Haleluya! Si kompyuta za mbinguni zichukue majina ya walio nyumbani, si kompyuta za mbinguni zichukue za wale ambao wako hapa, ili muandikwe katika kitabu cha kumbukumbu, in Jesus mighty name. Hii habari ni mzuri sana. Biblia inasema katika Yohana, yule ambao aliambiwa atakuja, alikuja ili mtengeneze njia, kwa sababu watu waliharibu njia. Watu wameharibika sana, lakini nataka kuambia kwamba kuna matumaini kwa wale watu ambao wanamjua Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Mathayo 3 mstari wa kwanza, huyu aliyesemekana atatumwa na atakuja, alikuja akasema namna gani? In those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea and saying, repent you, for the kingdom of heaven is at hand. Huyo ndiye yule Mungu alisema ya kwamba atatuma kabla gharika ama kabla shida hazijakuja. Saying, repent, for the kingdom of heaven is at hand. For this is that was spoken by the prophet Isaiah, saying, the voice of one crying in the wilderness, prepare the way for the Lord, make his path straight. Mimi nataka kuambia kwamba hata watu wakifungiwa, hata kama hatutaonana tena, kwa sababu hizi ni nyakati za hatari. Mnakuwa na mtu dakika hii, within a very short time nasikia huyo mtu hako. Kwa hivyo mimi nataka kuambia habari hii, shika neno, prepare njia za Mwokozi wetu, kaa tayari, kaa ukiwa umekesha, kwa sababu huu ni wakati wa hatari. Na kama hujaokoka na unanisikiza ukiwa kwako nyumbani, mimi naongelesha yule ambao ameokoka na ninaongelesha yule ambao hajaokoka. Okoka na jina lako ujinakili pale. Bwana asifiwe, ili Mungu wetu akubariki na hata akusaidie. Watu wengi walisema kuokoka ni kubaya. Sio kubaya, kuokoka ni kuzuri. Wengine wakasema ya kwamba kumtumikia Mungu hata hakuna haja. Bwana asifiwe. Ni afadhali umtumikie Mungu maisha yako yote, kwa sababu kuna matumaini. Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanamtumikia Bwana, Biblia inasema ya kwamba majina yao yakaandikwa katika kitabu cha uzima. In the book of Malachi chapter 3 verse 14, this is what the Bible says. You have said it is vain to serve God. And what profit is it that we have kept his ordinance, and that we have walked manfully before the Lord of hosts? Bwana asifiwe sana. You have said it is in vain to serve the Lord. It is not in vain. Watu wanasema wewe unajisumbua.
Umekuwa msichana umezeekea kanisani, umekuwa kijana umezeekea kanisa, umekuwa mama huna matumaini, mzee, wazee wengine wakifanya mambo yako we unaendelea kuwali. It is not in vain. Nataka kukuambia ya kwamba sio vibaya, it is not in, sio bure kumtumikia Bwana. Wale wote ambao wanamtumikia Bwana wako na ujira, wako na matumaini, hata wakifa watatawala tena. Lakini wale ambao hawamtumikii Bwana wakifa mambo yao yanakwisha, hata hakuna maneno ya kubukubu, in Jesus mighty name. Na ndiposa wale ambao wanamuogopa Bwana, unasikia pale juu inasema ya kwamba wanasema kumtumikia Bwana tutapata, kuna faida gani? Mimi nataka kuambia kuna faida. Mtumikie ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa pahali ulipo, tumikia Bwana. Haleluya, kwa sababu kuna faida. Nao Biblia inasema ya kwamba then they that feared the Lord speak to often one to another and the Lord hearkened them. Sio pastor. Hata wakati mnapoongea mambo mazuri, wakati unakuwa taa, wakati unakuwa nuru, praise the name of the Lord. Sio pastor ama mzee wa kanisa atasikia, sio muinjilisti ama mtu yoyote. There is God in heaven. There is God in heaven. Naye Mungu akawasikia. Haleluya. Si tuongee mambo mazuri, Mungu wetu atusikie. Na akitusha tusikia, anachukua majina yetu, anaandika katika kitabu cha uzima. Ta wale ambao wataokoka siku ya leo, mkae mkiongea mambo mazuri na mtakaa milele na Mungu wetu. Niko karibu kumaliza, lakini nataka kuambia kwamba kuna matumaini katika jina la Kristo Bwana. Na Biblia inasema katika mstari wa 18, then shall you return and discern between the righteous and the wicked. Between him that serve God and him that serveth him not. Bwana asifiwe sana. Naye Mungu akasema ya kwamba kuna utofauti kwa wale ambao wanamtumikia Mungu wetu na wale ambao hawamtumikii. Si Mungu anajua. Na wale ambao hawamtumikii Mungu anawajua. Na wale ambao wanamtumikia Mungu wao, Mungu wetu anawajua. Kwa hivyo wewe rafiki yangu, lazima kuwe na utofauti kwa wale ambao wanamtumikia Mungu na wale ambao hawamtumikii. Kwa hivyo wewe tumikia Bwana, naye Mungu wetu atakusaidia na Mungu atakutenda mambo mazuri katika jina la Kristo Yesu. Haleluya. Mimi nataka sasa kumalizia, na ninajua ya kwamba Mungu wetu atatubariki na atatutenda mambo mazuri. Na tukimalizia, hebu sikilizeni. Katika Malachi imenena mambo na unabii ambao unakuja kutimia. Akasema kabla sijaleta shida na ghadhabu na magonjwa, nitawatumia nabii. Na huyo nabii alikuja, na jina lake nimekuambia ni Yohana Mbatizaji. Na akasema watu watubu dhambi na Mungu wetu atawarehemu na Mungu atawasaidia. Hata wewe hujachelewa, ukitubu dhambi na makosa, wewe utakuwa mmoja ambao utarithi ufalme wa milele katika jina la Yesu. Nataka kuambia kwamba kuna tiba. Magonjwa ya kila namna kuna tiba. Hata hii ambayo ni pandemic, hata ijiite, hata ijigeuze, kuna tiba. Ukisoma Malachi chapter 4 verse 2, Biblia inasema ya kwamba kuna Mungu ambao wako na tiba. Kuna Mungu ambao atakuja kutuangalia. Na Biblia inasema ya kwamba but unto you that fear my name shall the Sun of Righteousness arise with healing in his wing. Hallelujah. Hii sio watu wote. Mimi siongei kwa wale ambao hawajaokoka. Sitaki kuwaporisha hata nikiwaambia ya kwamba itawezekana kwenyu, haitawezekana, lakini itawezekana ukitubu. Biblia inasema ya kwamba but unto you that fear my name. Kwa hivyo lazima ufear the name of the Lord, the Sun of Righteousness arise with healing in his wings. Hallelujah. Nyinyi ambao mmemwamini Bwana, Bwana asifiwe. Jua la wema litawaakia. Kwa hivyo watu wote wamuogope Bwana, na kuogopa Bwana ni kuogopa dhambi na kuokoka na kukaa katika njia za Bwana. Unaingia kwa hii promise. Biblia inasema ya kwamba but unto you that fear my name. But ukisikia but, kuna option. Kuna wale ambao sio waaminifu, hawataki kumwogopa Bwana, wako na dawa yao hawa. Lakini mimi naongea kwa wale ambao wameamua kumfuata Bwana. Na ndiposa Biblia inaanza na but. Kwa hivyo ukisikia but or if, Kuna uamuzi wako. Bwana asifiwe. Hata yule ambao hajaokoka ataweza okoka na ingie kwa hawa ambao wanaambiwa but. Hallelujah. These are chosen few. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba but unto you that fear my name shall the Sun of the righteousness arise with healing in his wings. Kwa hivyo tunamngojea huyo, tukigojeka anakuja anatuponya. Sun of righteousness na Yesu Kristo arise with healing in his wing, and you shall go forth and grow up as a calf of the stall. Bwana asifiwe sana. Watakatifu watarukaruka kama ndama na waki, haleluya, shangwe makubwa siku hiyo ya kwenda mbinguni. Na watu wa shetani watalialia oi oi, na wakilia oi oi, kilio kinene waki. Praise the name of the Lord. Watakatifu tutasimama, jua la wema litakuwa juu yetu, na tutarukaruka kama ndama, ndama ambao wamefunguliwa, tukisema haleluya, haleluya, hosana, hosana. Mungu wetu amekuja kutuponya. Na wenye dhambi watalia siku hiyo wakienda kuzimu. Hii unabii utatimia. Biblia inasema ya kwamba na siku hiyo wakati jua la utakatifu la wema litakaotokea, sisi kupona tutapona. And you shall go forth, tutachomoka, and grow up as a calf of the stall. Tutarukaruka kama ndama. Na kwa nini hakusema kama mbuzi ama ng'ombe mzee? Hapana, kama ndama ikifunguliwa. Wale ambao ni wakulima, wacheni waambie mastaili ya ndama zile ambazo sasa ni ndama zenyewe. Tunaitwa tushao na lugha ya Kiebrania ama Kigreek, ndio hiyo tushao. Bwana asifiwe. Sio magombe hii kubwa kubwa megosho, hapana, ndama. Haleluya. Vile inafunguliwa, kana inua mkia, kana ruka ruka, kana ruka ruka, kana furahi. Tena kakisha shapa round kanarudi kwa mama kunyonya. Haleluya. Hata nasi tunafurahi kwa sababu tutarukaruka kama ndama, kwa sababu tunajua Mwokozi wetu ndiye mkombozi wetu na ndiye mponyaji wetu na ndiye msaada wetu katika jina la Yesu. Wapendwa, tumpende huyu Mungu kwa sababu kuko na matumaini. Biblia inasema ya kwamba but unto you that fear my name shall the Sun of the righteousness arise with healing in his wing, and you shall go forth and grow up as calf of the stall. Bwana asifiwe sana. Tutarukaruka. Haleluya. Na tutajifunza hiyo wimbo next time katika jina la Yesu. Si ningesema Mungu wa mbingu awabariki. Walio online mbarikiwe sana, na wachache walio ndani ya kanisa mpeni Bwana makofi, kwa sababu tutarukaruka kama ndama, kwa sababu Mwokozi wetu anakuja. In Jesus' mighty name. In the book of Isaiah chapter 3 verse 10, Biblia inasema ya kwamba tell you the righteous shall be well. Even me, I want to tell you it shall be well, wapendwa. Mkiwa nyumbani it shall be well. Tukiwa hapa ndani it shall be well. Kenyans it shall be well. Worldwide it shall be well. Kwa sababu Baba anatuletea uponyaji na suluhisho itapatikana in Jesus' mighty name. May God do you good. May God bless you and uplift you in Jesus' mighty name. Amen. Nimekuja mbele zako mimi nikiwa mwenye dhambi ili uniokoe. Nimesikia neno lako, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimetubu dhambi na makosa, kuanzia leo na kuendelea mimi ni kiumbe kipya. Yesu mwana wa Mungu nihurumie na hata unisaidie. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen. Hao ni watu wa online. Wameokoka, mimi najua wameokoka ili waingie kwa sisi, watarukaruka kama ndama in Jesus mighty name. Na wakigojeka watapona sasa in Jesus mighty name. Nataka kuomba kwa ajili ya taifa na kwa wale wote ambao wako na mahitaji mbalimbali, ili Baba wabariki na watende mema katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni na Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, dhuhuri ya leo nasema ni asante sana kwa ajili ya neno lako. Umetuambia kwamba tusiogope, kwa sababu kuna mtu ambao unatayarisha atakayosimama, na unataka watu wa imani kama Daudi ambao hawataogopa chochote, watajua ya kwamba wakati wa Bwana ukifika, nguvu na uweza zapatikana kwako Bwana. Ponya nchi yetu, ponya economy yetu, Bariki wale ambao hawajaokoka uwaokoe katika jina la Kristo Bwana. Na waombea wale ambao wako mahospitalini, wakiwa manyumbani, wakiwa wamefinywa na kuinamishwa na shetani, ambao wanahangaishwa na shetani ya COVID, in Jesus mighty name. Wale ambao wako kwa ICU, wale ambao wako kwa oxygen, wale ambao hawajiwezi, wapokee afya, wapokee afya. Yesu mwana wa Mungu, kwa kupigwa kwako tunapokea uponyaji. Tubariki na hata utusaidie. Hakuna yeyote atakaye kufa kwa ajili ya magonjwa na maradhi. Tutashiba miaka kwa sababu ni ahadi yako ambayo haibadiliki milele. In Jesus mighty name. Wabariki waondokapo waingiapo, na wapendwa wetu wa kanisa na wale wote ambao wanatuona kwa online. Hilo kanisa kubwa, Mungu wa mbinguni, ulibariki na hata uwasaidie watu wako, wainue na hata uwatende mambo mazuri. Twajiachilia mikononi mwako tukijua ya kwamba kuna matumaini kwa wale ambao wanakuamini. Uinuliwe na uhimidiwe kwa sababu wewe ni Mungu wetu, na ni katika jina la Kristo Bwana tumeomba na hata kuamini. Na kanisa tuseme amen and amen. May God bless you. May God do you good. Till we meet again, same time, same place. In Jesus' mighty name. God bless you.